Mambo vipi? Kusema kweli mambo ni moto kabisa pale YouTube kwenye channel ya Sandra Official. Bwana, mambo ni mazito kabisa kwa sababu Love Me Again kwa sasa imeenda final kwa episode ya 150. Bwana, ni mambo mengi ambayo tumejifunza pale, hasa kwa mhusika Sandra, kwa mhusika John, kwa mhusika Suzy ambaye amefanya matukio mengi na mengi. Bwana, tuliowapenda kwenye movie walienda, kusema kweli waliaga. Bwana, walienda, tuliowathamini walienda, lakini bwana, jiulize swali, umepata nini ama umejifunza nini kwenye hii movie ya Love Me Again ya Sandra Official? Ni kipi umejifunza pale hasa kwa mhusika yule Suzy ambaye baadaye alipelekwa jela. Alipelekwa jela. Bwana, umejifunza nini? Na pia umejifunza nini kwa msanii yule ambaye anajiita Semeni baada ya kufanya dhambi zote, lakini mwisho wa siku anaumbulia kifo, kifo kinamuumbua. Na pia bwana, kusema kweli unajifunza nini kwa msanii Sandra ambaye amekuwa na stress nyingi na nyingi hadi kujipa ugonjwa wa moyo, kitu ambacho kilifanya afike hata India ili kwa matibabu zaidi. Kwa matibabu zaidi pale. Na pia unajifunza nini kwa msanii yule ambaye anaitwa Abigail ambaye aliingilia sana ya mtoto wake hadi na yeye akapata kifo pale. Bwana, ni mafunzo mengi ambayo tumejifunza pale. So bwana, hii movie ambayo imeendelea na sasa ishafika kikomo. Ni movie nzuri kabisa. So kama unahitaji bwana, anza kabisa episode ya nini? Anza kabisa episode ya kwanza hadi ya 150, utapata mafunzo mazuri kabisa. Bwana, hii movie ilikuwa moto hadi pale ambapo Sandra alikoma na akasema hapa movie inaishia hapa. Utaweza niambia kama umejifunza nini bwana? Kama unataka uniambie kama umejifunza nini bwana, shuka hapo kwa comment, shuka ucomment useme basi nimejifunza hiki na hiki, ili tukuelewe zaidi. So kama baada ya kufanya hivyo, subscribe kwenye channel hii, like na pia ucomment na pia ushare ili watu wawe wanajifunza zaidi. Bwana, karibu hapa Kaboga Media, mambo yatakuwa mazuri.